Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali wakiyatibu sehemu nyingi, na maradhi haya yamekuwa yakijirudia, na hii ni kutokana na kukosa sifa ya uwezo wa dawa ama upande mwingine, lakini ni kwa sababu watu wengi wameacha asili yao. Tunapozungumza tiba asili, tunazungumza tiba mama. Maana yake kwamba mwanadamu ameanza kuwepo duniani kwa kutumia mimea asili. Dawa zote unazoziona zimetokana, hata kama hizi zingine za kemikali zimetoka na uzalishaji wa mimea asili, zikaenda kuongezwa kemikali na kadhalika. Lakini kumbuka kwamba unapotumia tiba asili unatumia tiba ambayo yenye baraka mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo dawa pekee ambazo mwanadamu aliweza kuzitumia tangu ameanza kuwepo duniani. Maarifa ya mwanadamu na uwezo wa Mungu tunaona ni kwenye mimea asili ambazo ndio zinamaliza tatizo na sio kutuliza tatizo. Kwa kama umekuwa na changamoto zinajirudia mara kwa mara, basi tumia tiba asili. Kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na tatizo la saratani, tatizo la kansa, na watu wamekata tamaa kwa sababu ya ugonjwa huu, kwa kuelezwa upande mwingine hakuna tiba. Lakini kwenye mama tiba, mimi nasema mama tiba kwa sababu ndio alizaa tiba. Mama tiba inapatikana tiba ya saratani kupona. Mfano, tunapozungumza saratani tunazungumza ni mabadiliko ya chembe chembe hai za mwili kwa mwanadamu kuanza kuzaliana nje ya utaratibu, ama zile chembe chembe hai za mwili kuanza kuvimba. Maana yake tunapozungumza saratani si kama ugonjwa ambao unatokana na bakteria au virus, bali ni zile chembe chembe ambazo tuko nazo ndani ya mwili zinapobadilika tabia ndipo inazalisha kitu kinachoitwa saratani ama kansa. Maana yake kwamba ni sawa na mtu aliyekuwa mwema akaja kuwa muuaji. Kwa hiyo mtu tutamuita ni muuaji, lakini ni binadamu yule yule. Au mtu aliyekuwa na tabia njema baadaye tuseme akawa malaya. Kwa hiyo mtu huyu tutamuita ni malaya, lakini binadamu ni yule yule. Ndivyo ilivyo kwa chembe chembe hai za mwili kwa binadamu zinapobadilika tabia na kuanza kuzaliana nje ya utaratibu, basi mtu huyu tunasema ana saratani. Lakini lazima kuwe na sababu ambazo zinaweza kukapelekea saratani au chembe chembe za mwili kubadilika kuanza kuzaliana nje ya utaratibu. Ama mtu ameishi na uvimbe eneo moja ndani ya mwili kwa muda mrefu. Sasa ukiona uvimbe iwe kwenye kizazi au sehemu yoyote ya nje ya mwili, kwenye uvimbe wa aina yoyote ule, ukikaa ule uvimbe, zile chembe chembe hai zilizopo eneo lile zinaanza kubehave, kubadilika tabia kulingana na ule uvimbe. Hautokuwa ile ngozi kama ilivyokuwa kabla haijakuwa na uvimbe eneo lile. Kama utakuwa na usausaa, utakuwa na mafutafuta. Kwa hiyo ile chembe chembe hai za eneo lile zinaanza kubehave tabia za ngozi iliyopo kwa muda huo eneo lile. Kwa hiyo kitendo cha kutaka zile chembe chembe hai zibadilishe tabia, na ndipo saratani inapojitokeza. Watu wengi hawajui jambo hili. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa pengine kwamba mfano kuna saratani ya koo. Saratani ya koo ni ile ambayo watu wengi wameipata sana hii bila kufahamu kwamba unapokaa na tatizo la vidonda vya tumbo au mtu mwenye tatizo la uric acid, zile tindikali ama ile asidi inavyopanda juu ya koo inakuja kuunguza hapa kwenye koo, na inapounguza kwenye koo inatengeneza tezi. Hizi tezi baadaye zinafanya mtu anapokuwa anaongea yani kama kuna kitu kinamkereketa kinataka kitoke. Sasa hizo ni tezi ambazo zimezalishwa kwenye koo lako. Sasa hizi tezi ukiziacha, maana yake kwamba pale kuna chembe chembe hai ambazo zipo kwenye hizo tezi. Sasa hizi chembe chembe hai zilizopo kwenye zile tezi baadaye zinaanza kubadilika tabia, kubehave au kuchukua tabia ya zile tezi zilizoko pale, kwa sababu sio ngozi halisi kama iliyokuwepo zikiishi mwanzo. Sasa zinapoanza kubadilika zile tezi, baadaye inasababisha saratani ya koo. Kwa kuna watu wamepata kansa ya koo kwa sababu ya kuishi na vidonda vya tumbo bila kuvitibu, na wakati mwingine wamezoea kwamba vidonda vya tumbo si utafuna si hiki au meza maziwa au fanye hiki. Wengine nilifika sehemu moja nikafika kwenye kabila fulani wanashauriana eti kunywa mafuta ya kondoo mabichi.
Unakunywa mafuta ya kondoo eti kwamba inatibu vidonda vya tumbo. Hakuna chochote inaweza kufanyika kwa namna ile. Sana sana mafuta ya kondoo ukiyanywa mengi inaweza ikakusababishia wakati mwingine mishipa yako ya damu ikaganda mafuta, na ikiganda mafuta inakusababishia ukapata changamoto nyingine ya pressure. Maana mishipa ya damu inasinyaa. Kwa hiyo maana yake tutakuja tutakutibu pressure, halafu bado tutakutibu na tatizo lingine ambalo tunaendelea vile vile la hii uric acid ama vidonda vya tumbo. Kwa hiyo na unapokuwa na tatizo la tezi kwanza au inapofika saratani ya koo, sauti yako inabadilika na kuwa nzito, lakini nje ya hilo inaweza ikasababisha pia kuanza kutoka na mate meupe ya kuvutika, na mwisho wa siku inaweza kupelekea chakula kigumu unashindwa kumeza, na hata kilaini mwisho wa siku unashindwa kumeza, na ndipo saratani ilipo. Na tunashauri kama una changamoto ya saratani, tuna dawa yetu Mchosi B+ ambayo inatibu tatizo la saratani kupona. Lakini pia kama una tatizo la vidonda vya tumbo ambalo linaweza kusababisha kupata saratani, ni vizuri ufike upate dawa yetu Magina ambayo inaweza kutibu tatizo hilo kupona kabisa. Kwa hiyo tukushauri, ugonjwa usiotibika kwa upande wa pili usiamini ndivyo ilivyo. Maana yake unazungumza familia mbili hapa. Maana yake kama wewe ni mpenzi wa Yanga au mwingine mpenzi wa Simba, maana yake utakayopata Yanga si utakayopata Simba. Maana yake ni timu mbili tofauti hapo. Kwa hiyo usifikiri na usiamini ulichoambiwa kwenye nyumba ya jirani kwamba wao wanakula ugali kila siku, ukaamini na familia ya pili wanakula ugali kila siku, wenzao wanakula wali mpaka baga kila siku. Kwa hiyo usifananishe tabia za familia moja ama nyingine. Tiba asili tunapoizungumza, uizungumze kwa ukubwa wake kwamba ndiye mama wa tiba. Mama siku zote ndiye mlezi. Kwa hiyo hao wote unawaona ni wamezaliwa na huyu mama wa tiba asili. Kwa hiyo tukushauri kama una changamoto ya tatizo la saratani na umekata tamaa na umeamini pengine uliaminishwa hakuna msaada, basi tutembelee Song'wa Traditional Clinic, utapata tiba na utaweza kupona kabisa. Alafu kuna vijana wengi wanashindwa kusafiri na wenzi wao katika safari wakiwa pamoja. Na hii ni kutokana na vijana wengi wanakuwa na tabia ya kujichua, lakini pia inawezekana changamoto ya ile mishipa ya maumbile ya mwanaume kusinyaa, hali ambayo inawapelekea wanaweza kwenda mzunguko mmoja na baadaye wasiweze kurudia tena, au huo mzunguko mmoja pia anawahi kufika mapema kabla ya mwenzie hajawahi kufika katika safari yake. Na hii ni kutokana na changamoto hizi. Lakini mwanaume anayekuwa kamilifu anatakiwa awe na sifa ama uwezo wa kwenda katika mzunguko mmoja au safari moja na mwenzi wake isiwe chini ya dakika 30 mpaka dakika 45. Lakini kama wewe unaenda dakika 5, dakika 10, ujue una changamoto. Kama sio tatizo la kujichua, basi una changamoto ambayo imetokana pengine na mishipa yako ile ya maumbile ya kiume imesinyaa, na inaweza kama imesinyaa kwa sababu nyingi mbalimbali. Tukushauri kama una changamoto hiyo ufike utumie dawa yetu inaitwa Nkamba ambayo ina uwezo wa kumaliza changamoto hiyo, itakupa sifa. Na hii ni tiba, sio booster. Hii ni tiba ambayo itakuweza umudu kusafiri mwenzi wako vizuri na uweze kumridhisha mwenzi wako katika safari. Usipomridhisha mwenzi wako, unamtengenezea kislani, hasira za mara kwa mara. Jambo lile linahitaji ushirikiano na liweze kufurahiana kwa pamoja. Lakini pia kuna wengine kutokana na changamoto ya kujichua imepelekea maumbile yao ya kiume yanakuwa ni madogo kama ya mtoto mdogo, hali ambayo inakuwa ni aibu hata kuvua mbele ya mwenzi wake kwa sababu ya changamoto hiyo. Tuko na dawa yetu hapa inaitwa Nzobe ambayo ina uwezo wa kuboresha maumbile yako kutoka kwenye size iliyopo kwenda standard size inchi 6.5. Na hii si kwamba tunafanya uumbaji, bali ni kwamba uliumbwa vyema, lakini ule uumbaji wako umekuwa na changamoto ya maradhi. Ni sawa mtu ambaye amezaliwa haoni na baadaye akapewa tiba ya kuona. Si kwamba tumemuumba kuona, bali tumemrudishia sifa aliyoikosa kwa sababu ya maradhi, pengine kuna pressure ya sukari, pressure ya macho, mpelekea akashindwa kuona au changamoto nyingine yoyote. Na hata hii ndivyo hivyo kwamba ulipaswa kuona maumbile yako standard, lakini umeyakosa kwa sababu pengine ya mshipa wa ngiri au kwa sababu ya kufanya masturbation, kujichua, ikapeleka maumbile yako kusinyaa na kuwa madogo. Kwa hiyo kama changamoto hiyo utapata tiba. Lakini kama una changamoto pia ya mshipa wa ngiri, ambao pia mshipa wa ngiri una kawaida kupelekea maumbile kusinyaa na mbegu za kiume kuwa dhaifu, kushindwa kutungisha mimba, lakini pia ni moja ya sababu ambayo watu wengi imepelekea korodani kuuma, kuvimba, korodani kuingia ndani. Tunayo dawa yetu ambayo ni Nzobe ambayo inaweza kumaliza tatizo hilo. Kwa hiyo tukushauri kama una changamoto za aina zozote zinazohusu afya, Tunakuomba ufike kwenye kituo cha Song'wa Traditional Clinic. Song'wa Traditional Clinic, unapoizungumzia Song'wa ni kama unazungumzia hospitali ya rufaa ya tiba asili. Maana yake chochote ambacho unaona kwamba hakiwezekani sehemu nyingi umeshindwa, basi fika Song'wa, hautojutia kuiona Song'wa. Piga simu au tembelea kwenye website zetu uweze kusaidika. Afya yako jukumu letu.